Mtazamaji, ripoti kuwa dawa za ARV huenda zikapungua katika miezi ijayo imesababisha hofu miongoni mwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi nchini.
Na mtazamaji, sababu ya kupunguka kwa dawa hizo ni kutokana na mgogoro kati ya serikali ya Kenya na shirika la misaada la Marekani USAID. Raquel Muigai na taarifa zaidi.
Punde tu Wizara ya Afya humu nchini ilipokubali kulipa ushuru wa shilingi milioni 45.8 ili kuruhusu shehena ya bidhaa za hospitali pamoja na dawa za ARV kuruhusiwa humu nchini baada ya kusalia kwenye bandari ya Mombasa tangu mwezi Januari, ndipo matatizo yalipoanza. Shehena hiyo ya mzigo ilikuwa imesafirishwa humu nchini kutoka kwa shirika la USAID kupitia kampuni ya kibinafsi ya Chemonics. Na sasa shirika la USAID limekubali kuachilia huru bidhaa zote isipokuwa dawa za ARV ambazo huwasaidia watu milioni 1.2 wanaoishi na virusi vya ukimwi humu nchini.
Wanasema basi tutalipa tax alafu tuwarudishie hizo madawa tena ndio wagawe kwa nchi. Hilo ni jambo linaleta tatizo kidogo, kwa sababu kuna ile sheria tuko nayo tunaita KEMSA Act amendment ya 2019, na hiyo sheria inasema ukitaka kupeleka zile madawa kwa hospitali, basi uko na lile shirika la nchi upeleke hizo madawa, na hiyo madawa itapelekwa kwa zile tunaweza warehouses kwa karibu na counties, alafu zitapeana kama hospitali.
Kwa mujibu wa barua zilizoonekana na runinga ya Citizen, matatizo wakati huu yametokana na ukosefu wa mfumo wa mahusiano kati ya Wizara ya Afya na USAID kuhusu kuwapa msamaha wa kutolipa ushuru kupitia Wizara ya Fedha. Hii ikiwa inahusisha tu shehena ambazo zinasafirishwa na USAID kupitia kampuni za kibinafsi.
Kwa hivyo kwa sasa tunasema ni kitu ngeni kwetu, lakini pia ni masomo. Wacha niseme na hii masomo ilianza tangu 2019. Mfadhili mmoja pia 2019 aliamka asubuhi hivyo hivyo na akasema ile dawa tunaita Cotrimoxazole hatutawapatia tena.
We never know whether all this has been done as a way of paper bolting. They did it for Septrin. I call upon the Minister of Health and the government to set up immediately a sustainable finance fund for HIV.
Huku suala hilo likiwa bado halijatatuliwa kwa uhakika, baadhi ya kaunti zimeanza kufanya mipango ya jinsi watabadilisha usambazaji wa dawa za ARV kwa wale ambao watahitaji kwa miezi zijazo.
And in the event that we have challenges going forward, we'll be able to distribute whatever we have proportionately to make sure that all our patients are adequately covered for this period.
Hilo likimaanisha kuwa huenda waathiriwa wakapokea dawa za mwezi mmoja au miezi miwili, kinyume na miezi 6 kama wanavyopokea sasa. Takriban watu milioni 1.5 wanaishi na virusi vya ukimwi humu nchini, kaunti ya Homa Bay ikiongoza orodha ya kaunti 5 zinazoathirika zaidi, kando na kaunti za Kisumu, Siaya na Migori. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.